Hey, y'all, come look at this.
Chezaji la UEFA. Chezaji la Masakara kumbe. Mbona mazike mia mandugu?
Mandugu gani hao?
Si Tanzania.
Walikuwa na game?
Washapigwa.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Walikuwa na game gani?
Walikuwa na Morocco.
Ni mchezo gani hiyo?
Si AFCON.
Nani alipeleka Tanzania AFCON? Nilikataa hii mambo. Nani alipeleka Tanzania? Angalia, washaanza kutuharibia jina. Washaanza kutuharibia jina ati oh, timu za sijui East Africa sijui nini nini hawawezi. Sasa angalia Tanzania washatolewa. Hata hawajawin hata moja, hata match moja. Kwani walifika aje hapa? Kwani walipata kina nani wakaqualify? Walipata kina nani? Eh? Juzi Simoneka alikuwa anasema hivi. Eh? Iliwaambia bwana kuna kitu bwana. Kwani mchana nataka hao watu wako na uzembe sana. Tanzania mko na uzembe, mmeacha usanii tena mwingie kwa football. Nani amepeleka huku? Huku ni mbaya.
Ni mbaya mtu wangu.
Huku kwa football ni mbaya. Mrudi kwa usanii mdekeze huko. Mko na Diamond mko sawa. Tulisema mko na Harmonize mko sawa. Amerudia na Kajala. Hizo ndio vitu mnafaa mconcentrate nazo. Amerudia na Kajala. Ile odd kubwa. Wewe ulikuwa na expect wa win nayo. Odd ilikuwa ukiweka 100 unalipa rent unavaa shopping.
Unanunua Tanzania mzima.
Na unanunua Tanzania mzima. Ni mbaya. Mwangalie 2027. Sisi tunaona kwani sisi ni wajinga tu. Sisi tumetoka tumejitoa peke yetu hatuchezi hiyo competition. Kwani sisi ni wajinga? Ah.
Refari ambaye amechezesha mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, aise, ameikataa kabisa misemo ya wahenga kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Alichokifanya mnyonge kamnyonga na haki yake hajampa.
What are you saying? What are you saying?
Imagine bro, achana na ile penalty ya dakika za jioni ambayo tumenyimwa penalty ya wazi kabisa. Imagine ile penalty kama ingetokea kwenye boksi letu Tanzania, ni chapu tu ingetolewa hata bila kwenda kuangalia VAR, lakini ukiangalia maamuzi yake, hata VAR yenyewe alikuwa hataki hata kuiangalia, hataki kabisa kuangalia, anaona ni easy penalty. Sasa angalia kuanzia kipindi cha kwanza, angalia kadi za njano alizokuwa anatoa. Makosa ambayo wa Morocco akifanya hatoi kadi, Watanzania wakifanya anatoa kadi. Angalia hata ile free kick ambayo aliweza kufunga goli ikawa ni offside. Bro, haikustahili kuwa free kick, lakini referee anatoa free kick. Da! Kipindi cha kwanza kapeta kinoma, kipindi cha pili vivyo hivyo, ndo katunyonga ile kinoma. Njano zisizokuwa na msingi kila dakika zinatolewa kwa Tanzania. Sijui kwa nini hata hatujapata red card, maana yule referee alikuwa tutakii mazuri kabisa. Yaani mnyonge na mnyonga na haki yake ampi. Du, I say neno moja kwa referee.
Tanzania hi, hope mko sawa mazee. Hope leo ni siku yenu ya mwisho kukaa kwa AFCON. Mnasikiaje? How do you feel? Ati sasa umeamka tu vizuri, uko na roho mzuri tu. Wewe unatoka Tanzania, unatulia, unasema ati wewe unaenda kupiga Morocco. Morocco gani unaenda kupiga? Morocco ulishindwa kupiga hata ikiwa na local team, local squad. Sasa hii kuna ma players wabaya kina Ibrahim Diaz, Mazraoui. Mnaenda kumalizwa. Leo ni siku ya mwisho kupiga bye. Na nani aliwapeleka kwanza kwa AFCON? Mliingia huko na backdoor round of 16. Nani aliwapeleka huko kwanza? Nani aliwapeleka huko? Ha? Without wasting time, game zote tunaangalia DStv. Bwana tupatane huko mazee, mkitolewa mtolewe. Sisi kama Wakenya ni letu jicho, letu jicho, letu jicho. Kuna story nyingine. Sasa sisi tuko tu odi ya Tanzania sasa hii ukiona ukiweka hata 100 unalipa rent Kenya, je Tanzania?
I say, toka nimeanza kuangalia mpira, hiki kilichotokea leo kati ya game ya Morocco na Tanzania ni miongoni mwa wizi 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 ambao umeshatokea kwenye ulimwengu wa football brother. Unazungumzia a very serious game like this, how referee anashindwa kwenda kucheck kwenye VAR tukio la mwisho, unasemaje ile sio penalty bro? The whole game referee ni kama aliingia na matokeo ya kubeba Morocco kwenye hii game. Unataka uniambia kwamba movement zote, kadi za njano ambazo Taifa Stars wamepata zilikuwa wamedeserve? Angalia makosa ambayo Morocco walikuwa wanafanya, makosa mangapi wamekuwa punished kwa yellow cards, alafu dakika za mwisho kwenye very crucial game like this mtu anaangushwa kwenye box, nenda kacheki VAR. Shame on you, shame on you, shirikisho la soka la Afrika, shame on you. What kind of robbery is this man? Kama ndio hivyo wangesema tusilete timu uwanjani. Wameingia na matokeo yao, wangesema tusilete timu uwanjani kwa sababu tayari walikuwa na mipango ya nani ambayo wanataka ashinde hii mechi. This is a ridiculous man.
I'm so pissed off, man. Ilikuwa ni safiri, ndege yangu of course imechelewa, nimedelay kidogo. Nimeiangalia hii game mwanzo mpaka mwisho, so I know each and everything. Ni kweli Morocco wamecheza vizuri, lakini kuna some moments ambazo sisi wenyewe tumezingua. Msuva nafasi ya dakika za mwanzo kabisa, nafikiri kuna nyingine rebound ile Fei Toto itakao maliza kazi kashindwa, lakini nizungumzie kuhusu ile nafasi ya mwisho. That was a clear penalty, bro, clear penalty, brother. Morocco wamepita, lakini this team hakuna mahali itafika, brother. Mark my words. Morocco ni kweli wamepita, ila hii Morocco hakuna sehemu itaenda. Huwezi ukaenda kwa staili ya wizi wa namna hii, bro. Sio laumu Morocco, na mlaumu mwamuzi na kabineti yake ambao nahisi they know what they are doing, kwa sababu Morocco ni mwenyeji, hakuna namna. Walikuwa wamekuja kupanga matokeo kama Morocco aje atimize ratiba, lazima qualify, lazima apite. Shame on you.
Morocco imetia Tanzania kidole kwenye sehemu, kisha hicho kidole kikasokonywa sokonywa. Baadaye mwajua tu Tanzania ni nchi peke yake haina first lady, haina first lady. Kidole kikachokorwa chokorwa kwenye sehemu.
Kwani hii tournament wameipeleka haraka aje? Yaani wametoka tu Kuna watu in fact hata wajui kama AFCON imeanza na Tanzania washatolewa.
Mechi tatu. Bado mchuano haijaanza kuwa Bado ndio wanaipasha pasha tu.
Hata haijaanza moto, haijaanza. Na ndio washatolewa. Mnatakaje nyinyi? Sisi tuliwaambia mtulie mngoje 2027. Lakini sasa sisi wa Kenya sasa tuko na mambo mengi. Unajua sasa pia tuko mashindano ya Singapore. Sijui tuende tucheze sababu sasa Kenya ni Singapore. Tunaweza amua tucheze Asia.
Stadium inatengenezwa, boma zinatengenezwa, kila kitu kinatengenezwa.
Tungoje Asia. Yeah. Sasa tunaweza ngoja Asia. Unajua Asia ina come next year pia.
Asian Cup, eh?
So sijui tuchague AFCON ama tucheze Asia. Juu Asia sasa tutapatana kina Japan kule.
MC Boneke. Aha. Tumwambia nini huyo?
Chezaji la UEFA tulikwambia hii timu.
Lakini muona chezaji la UEFA hako zaidi ya nchi yake.
Chezaji la UEFA tulimwambia mazee hii timu yake itampatia pressure.
Ni timu na nchi tena.
Tuliambia Boneke. Sasa hivi venye Man U inakupatia furaha. Baki tu pande moja. Usiende kwa Tanzania. Tanzania acha walimane tu wenyewe.
Lakini hii ni nchi yake baba, hange iwacha juu hii ni nchi yake.
Lakini unaangalia pia saa zingine situation bana. Situation saa zingine inamata sana.
Saa zingine unakuja hata Kenya kidogo.
Unakuja hata Kenya kidogo. Kwa hivyo Boneke najua atalia leo, atatoa ninio video akilia kwa studio.
Sema video ni ya machozi.
Video leo ni machozi, lakini kitu tunaweza kumwambia kuna maisha baada ya mpira. Kwa hivyo asijali. Anaweza support Kenya. Ukitaka furaha support Kenya. Hata AFCON wanatumiss unajua. AFCON
Lakini najua AFCON imemiss Kenya vibaya sana.
Imemiss Kenya sisi kama yeah, we are not seeing vibes.
Actually there are no vibes. We not seeing vibes. Yeah.
Uwanja haujazwi. Ingekuwa ni Kenya AFCON ungeona venye uwanja unajaa. Huko Morocco tungejaza huko. Alafu Kenya Kenya ndiyo nchi peke yake ambayo iko na mpira mzuri, inaitwa sexy football.
Mapochopocho maneno pia hakuna.
Tiki taka. Ile ya pam pam pam, ile huwa tunaicheza, anachukua, anaweka ndani.
Wa.
Ha? Ogam ndani.
Oh, wa inamaanisha ni ndani.
Wa ni ndani.
Amkeni, madugu wametolewa, neighbors wametolewa AFCON. Walikuwa waturingia, sijui nini. Anyways, hata after kucheza na kutowin any match, at least mko na experience, ndio? We can now breathe. We can now have peace.
Kwa jirani sahi hakuna kelele. Kwa jirani sahi hakuna pamparira, hakuna kelele nyingi. Sababu jirani Morocco amemwambia aende nyumbani. Morocco amemwambia go Dubai. Tulijua Tanzania hapo ndio mwisho. Tanzania in fact AFCON walionea huruma sana. Yaani mpaka mkapelekwa round of 16 best losers. Mnapelekwa mpaka mkuwe best losers. Hey Tanzania, mlikuwa mnatupigia kelele. Mnatupigia kelele ni kama kuna tofauti gani ya Tanzania na Kenya ambao hata hawakushiriki? Tanzania acheni mdomo. Hiyo Morocco ambayo mmeshindwa kuipiga hiyo, tuliipiga tukiwa na kadi nyekundu. Tukaipiga hapa Kasarani. Tulipiga bao moja ngapi? Moja kudingli tukiwa na kadi nyekundu. Nyinyi mmeshindwa kuipiga mkiwa full. Mtulie, kuna kitu inaitwa class. Class. Hatujionyeshi, show off nyingi tumeacha. Sisi tunawangoja hapo 2027. Tuonyeshe Kenya ni akina nani. Tanzania poleni, lakini poleni, ni hali ya mchezo. Boneke, ni hali ya mchezo, tulia brother.
Tanzania Taifa Stars, Kenya mtatoleza nini nyie? Nyie mmekaa nyumbani mnapishana na kina mama na mama zenu tu, pishana na wake zenu. Tutuambia nini wa Kenya nyie? Melala, wanaume tunapambana huko. Ha? Wanaume tunapambana. Yaani Kenya kwenye swala la kimpira Ni kuwafananisha na Burundi. Yaani tena Burundi inawezekana tumewapeleka juu sana. Afrika ya Kati nafikiri. Kenya kwenye mpira ni kama Afrika ya Kati. Na Morocco wanaomba po. Morocco, man, refa anawabeba. Morocco wana kila kitu wana, man, hatuwezi kufungwa na Morocco kirahisi. Wamefungwa, wamebebwa. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunajua. Wamebebwa. Sisi hatuwezi kufungwa kirahisi na Morocco. We are too far kuliko Kenya. Mnashangilia nini? Nendeni mkajaribishe wanaume huko. Tuone wachezaji wenu wakajaribu na wanaume. Mbona mtakachofanyiwa? And sisi kiukweli si we are proud. Yaani sisi tuko proud. Ukiangalia timu yenyewe imefuzu, imebebwa, haiwezi kutoboa. Sasa hivi naangalia timu mechi ya Cameroon na Afrika Kusini. Hapa Morocco hawatoboi kwa Cameroon. Maisha hawatoboi. Ule mchezo ucheza na Tanzania unabebwa na refa. Hawatoboi na Kameruni. Never. Tuache uongo. So kiukweli tumefanya kwa uwezo wetu, tumefika hatua ya robo finali mtoano. Kila mtu anaona. Imagine Kenya taifa zima walikuwa wanatazama mchezo wa Taifa Stars na Morocco, na taifa zima wanashabikia Morocco. Ha? Yani washikaji hawanaga aibu kabisa. Anyway, sisi bwana tuko proud na timu yetu. Sisi tukutane na Wakenya, piga 30. Alafu siku hiyo tunacheza na Kenya, wachezaji wanacheza uwanjani, mashabiki tunapambana huku na si. Yaani kuna mapambano mawili ya wachezaji uwanjani na mashabiki nje ya uwanja jukwaani. Kozi tumefungwa ndo mpira na tumekubali tumefungwa kwa sababu wamebebwa. Hata wenyewe wanajua kabisa wamebebwa. Hata wenyewe wanajua wamebebwa. Da. Hata Morocco wanajua wamebebwa, hawajashinda kihalali, wamebebwa. Sasa tufanye nini kama timu yenyewe inabebwa hivyo? Haya. Alafu kingine, tungewatoa Morocco mashindano yangekuwa mabaya. Yaani Morocco tungewafunga mashindano yangekuwa mabaya. Yangekosa mvuto. Kwa sometimes watu wa nyumbani waacheni tu waenjoy kwa sababu wako kwao. Mashindano ya noge. Sisi wenyewe tunataka mashindano ya noge. Tunataka tuangalie mashindano. Unaona uwanja ulikuwa umefurika. Sasa tunataka mashindano ya noge. Tukiwatoa mashindano yanaharibika jamani. Kwa sometimes tunaonea huruma Morocco, hatujawatoa kwa sababu mashindano yangeharibika. Sisi tunarudi kidedea. Kwa sababu wamebebwa.
Tanzanians, no, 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 no. This cannot be happening. This can't be happening at all. These are not the results that we expected from you people. You see, when Uganda got eliminated, everyone here in Uganda had hopes in you people. That's the truth. The whole Uganda decided that they're going to put their hopes in Tanzania. And now look at the results that you're giving us. Really? After us entrusting you, this is what you decide to reward us. Mind you, you were the only East African team that was left in AFCON. But you see the results. Ordinary Morocco. Morocco is the one that's giving you headache.
Confederation of African Football, I'm calling you out. Hello? Bonjour. This is not okay. What are you trying to do? What are you trying to create? You're creating a monster. This is not okay. This is not football. You know, this is not a football. How can you not even call that is a penalty? Is it because it's Morocco, the host nation? Man, this is not okay. It cannot be tolerated. This African is becoming a laughing stock. It's fine that we are Tanzania, a small nation that we will never matter. But man, it was on a daylight. Everyone saw that we were everywhere. The whole world witnessed it. We become laughing stock. It's not even funny anymore. African football, where are we going? This is not okay. I am fucking very furious. You can't play against my country, bribe my, I mean, rob my country. Then you expect me to be like, mm-hmm, zip, zap, nada? No, this is not okay, my brothers. CAF, you need to do better. We need to be... Oh, fuck, I can't even... This is not okay. I'm calling you out, African football. I'm calling you out, Confederation of African Football.